Hali gani mpenzi wa simulizi kutoka Simulizi Club? Tunayo simulizi yetu nzuri ya Nyayo za Paka season 1, Operation Geneva, sehemu ya 6. Riwaya hii imeandikwa na RichardMwambe. Anapatikana kwa namba za simu 0766 97 48 65. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya FadhiliKirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana YouTube kama Simulizi Club, Instagram na Facebook unaweza kutufollow kwa majina ya Simulizi Club. Namba yetu ya simu 0743 21 75 23. Datsan Soleil, kijana mwenye roho mbaya iliyopitiliza kwake kumkata mtu shingo na kumtenganisha kichwa na kiwiliwili ilikuwa ni kazi ndogo sana. Alimwangalia yule daktari akaondoka na gari yake, kisha akainua simu yake na kubofya tarakimu fulani, wakati huo huo mkono wa simu ukiwa sikioni. Hello, Port Laves hapa. Yeah man, nipe mpya. Sauti ya pande pili ikajibu. Nahitaji kujua huyu Tahira mliomleta hapa alikuwa analelewa na nani katika nyumba yao? Datsan akauliza. Oh man, sijui, lakini naweza kulifanyia kazi. Sauti ya upande wa pili ikajibu kwa wasiwasi kidogo. Okay, fanyeni uchunguzi kisha mnipe jibu haraka Beni. Copy man, war out man, ile sauti ikajibu na simu ikakatika. Dreadlock Benny akaitua simu yake mezani na kuweka kinywani ile sigara aliyokuwa akivuta. Nywele zake ndefu mtindo dread zilikuwa zikining'inia mgongoni na hizi ndizo zikimpa jina la Dreadlock Ben. Akavuta drawer na meza yake, akatazama ndani, kila kitu kipo sawa. Bastola mbili, pesa za kutosha, zagazaga nyingine. Kabla hajaamua kama ni kuondoka au vipi, akachukua simu yake na kupiga kwa mtu mwingine. Tuonane pale pale kwa kila siku. Akakata simu yake na kunyanyuka. Bastola zake akaisunda kwenye kiuno chake cha suruali. Noti kadhaa zikazama kwenye waleti ambayo ilichomekwa sawia kwenye mfuko wa nyuma wa jinsi aliyokuwa amevaa. Kisha kwa hatua ndogo ndogo akatoka kwenye nyumba yake na kuipita bustani ndogo iliyokuwa hapo, akachukua gari yake aina Peugeot 506 na kuingia barabarani. Kijana huyu alikuwa akiishi nje kidogo ya jiji la Geneva. Hakuwa na mke wala mtoto, kwani wengi wanamjua walisema kuwa walimuhasi akiwa gerezani baada ya kufungwa kwa kesi ya ubakaji. Tangu alipotoka gerezani aliishi kwa kujitenga na jamii. Hapo alinunua shamba dogo ambalo kulikuwa na kijumba kidogo ambacho yeye alikitumia kama nyumba yake ya kuishi. Kilimtosha kutokana na upweke aliokuwa nao. Hakuwa na wageni waliokuwa wakimtembelea na wala hakuwa na mahali pa kutembelea. Hakuwa mlevi, lakini alikuwa mvuta bangi ambaye hata polisi wa Geneva walimfahamu kwa kina, lakini hakumgusa kutokana na imani yake na jinsi alivyojitenga na jamii. Wiki tatu zilizopita alipotembelewa na watu wawili ambao hakuwatambua na ilibaki kidogo awalipue kwa bastola yake ya Magnum 22, lakini walipojitambulisha aliwasikiliza shida zao. Wageni walimpa kazi ndogo kwa pesa nyingi sana, kazi ya kuvuta trigger tu kama mlengwa hajatekeleza jambo fulani au akileta ubishi ambao unaweza kusababisha damu kumwagika. Dreadlock Benny alikodiwa mara nyingi kwenye mauaji ya hapa na pale na utekaji wa huku na kule. Hakuwahi kukamatika katika haya, na haya yote alijifunza akiwa gerezani baada ya kukutana na manunda wengine kutoka kona mbalimbali waliomfundisha mbinu zake za kijambazi. Rasta huyo alipotokea gerezani baada ya kutumikia kifungo chake cha miaka 10 ndipo alipoanza maisha mapya na magumu, kwani hakuwa na kipato cha uhakika, ikampelekea kufanya kazi kama hizo. Peugeot 506 ikakunja kona na kuingia kwenye moja mgahawa maarufu hapo jijini Geneva katika barabara kuu ya kuelekea Zurich. Akaegesha gari yake vizuri. Lilikuwa eneo lisilo na watu isipokuwa tu wale walevi wanaokuja hapo na wasafiri, hasa madereva malori pamoja na wanaume wa kware wanaokuja kununua wanawake kwa bei rahisi. Katika mgahawa huu ambao uligawanywa mara tatu, sehemu ya chakula, sehemu ya vilevi, sehemu ya kuchezea muziki, ulikuwa ukijaa watu muda wote bila kujali ni usiku, asubuhi au ni wakati gani. Watu walitoka sehemu mbalimbali kuja kusuuza roho zao. Ukifika tu mlangoni nje unapokelewa na mabusu, makumbatio yasiyo na mwisho. Utashikwa hapa na pale, ili mradi tu wakufungulia pochi yako kwa huduma hiyo haramu kwetu na halali kwa wenzetu. Kijana huyu hakuwajali wadada hao walikuwa wamejipanga mlangoni wakionyesha matiti, makalio, sura, mara sijui nini. Akapita moja kwa moja na kuelekea mlango ulioandikwa VIP. Akaingia ndani yake na kujitupa chini. Haikupita dakika 5 ndani ya chumba kile kukawa kuna watu wawili waliopeana miahadi. Man, hatuna mengi ya kuongea, jambo moja tu kuhusu yule mtoto wa Masawe. Ben akaanza mazungumzo baada ya kujiweka sawa.
Koo lake likiwa linapitisha kinywaji baridi ya Coca-Cola. Ndio Ben, vipi kuna shida? Chris aliyekuwa kaketi mbele ya mtu huyo alikuwa katupa swali lililoonyesha kuwa na hofu ndani ya moyo wake. Chris, nyumbani kwa Masawe walikuwa wakiishi watu wangapi? Ah, walikuwa watatu, Masawe mwenyewe, yule binti na mfanyakazi wa ndani Griden Peter, akajibu Chris kwa ufasaha. Sasa sikiliza, kule Lavesi yule mtoto anaonekana hawezi kuongea lolote, na jamaa wanaamini kabisa kuwa inawezekana anajua kitu, ndio maana wamemshikilia, lakini kuna kitu anachokihitaji kwake. Kuna mtaalamu mmoja kanishauri kuwa atafute mtu aliyekuwa karibu naye ili wamtumie kuwasiliana na binti. Ben akamuuliza Chris alionekana kupigwa bonge la mshangao. Kwa hapo mtu ni Griden, mtampataje? Mtaenda kumwomba? Mtamlipa? Chris akauliza swali hilo la ajabu kidogo. Hivi Chris ukamlipa hela yule? Si anaambia polisi yule anatekwa, anapelekwa asipopajua, ndo mpango uliopo. Wewe niambie anapatikana wapi, niwasiliane na Scotto, ifanyike kazi, pesa hii hapa Chris. Vipi? Dreadlock Ben aliongea kwa ukali kidogo. Okay, nimekuelewa. Sasa Griden anapatikana nyumbani kwake, barabara St. Louis, Kitalo namba 250 hapa Geneva. Chris akajibu. Sawa. Hajaendelea, mlango ukafunguliwa na mtu mwingine akaingia Scotto. Karibu mkubwa, Ben akamkaribisha. Mara baada ya kuketi, mazungumzo akaja kumpata Griden siku na apelekwe Port La Vase kwa hiyo hiyo. Mpango ukawekwa sawa sawa, kila kitu kikakamilika kupangwa mwanadada huyo atekwe muda wote ule akitoka nje ya nyumba yake. Lakini bwana Chris, kabla hilo hujanipa data yote ile juu ya operation. Jamaa wako vipi? Maana tumewakosa kosa. Scotto akamgeukia Chris. Da. Scotto na Ben, niwaambie kitu. Wale jamaa hawafai. Wako makini, sijapata kuona tangu nimeanza kazi yangu Kachero katika idara ya usalama wa taifa. Kwanza jana baada ya matukio wamesitisha kazi zote, hawafanyi kazi kwa sasa. Wamesema wanajipanga upya, kwani wamegundua kuwa genge wanalopambana nalo lina akili mbele yao. Chris akajibu, safi, wameshausoma hao na bado. Bosi bwana Kanayo atakuja hapa kesho kutwa alfajiri, kasema tuhakikishe hawa jamaa kwa mbinu yote tuwapoteze huku huku, maana wakijua tunachokitafuta ni hatari. Hapa kwa sasa wanapiga ngumi kichakani tu, wametugwaya. Scott akazungumza kwa kujivuna huku akishusha kinywaji tumboni mwake. Scott, usiseme hivyo, wale jamaa ni wana intelijensia, wanaweza kufanya lolote lile na muda wote. Kumbuka kusitisha kwao kazi ni mojawapo. Ukisikia TSA ndio wale, CIA wenyewe watambua bolingo lao. Cha muhimu ni kuwa makini na kazi zetu, Chris alimwambia Ben. Chiba wa Chiba aliegesha gari yake karibu kabisa na kituo cha mafuta. Macho yake alikuwa akitazama daima kwenye ule mgahawa, hasa pale mlangoni, kwani alimuona Chris alipokuwa anaegesha gari lake, lakini hakujua ni nini hasa kaja kufanya eneo hilo. Jina Chiba kaita. Abe? Jina ketika. Unajua kwa nini nimekuomba unisindikize? Mimi napenda sana hili eneo. Tazama ile milima ilivyo mizuri kule nyuma ya yule mgahawa. Sasa nataka nitengeneze picha kwenye kompyuta yangu, picha nzuri nitakaipa jina la The View of South Geneva. Na wewe utakuwa ni msaada wangu. Simama pale kwa mapozi sita tofauti ni kupiga picha. Lile jengo la mgahawa lipe mgongo. Chiba alimwambia Jina wakati gari yao ikijazwa mafuta pale kituoni. Jina akateremka akaweka miwani yake sawia. Akavaa koti lake kubwa lenye manyoya mengi shingoni na mikononi. Akajiweka tayari kwa picha. Chiba akiwa na kamera kubwa mkononi mwake akasimama kumpiga picha mrembo huyo. Watu waliokuwa hapo walikuwa wakiwashangaa. Jina hakujua kama Chiba alimlaghai tu kwa kumfanya yeye kama kigezo cha kupigwa picha, lakini lenzi ya kamera yake ilikuwa ikimpiga picha Chris alikuwa akitoka taratibu ndani ya ule mgahawa akifuatana na watu wengine wawili, mmoja akiwa na rasta nyingi na mwingine kijana nadhifu. Picha ya kwanza ikampata Chris na ya pili na ya tatu, ya nne ikampata Dreadlock na ya tano, ya sita mpaka ya saba. Picha ya nane ikatoka kwa Scotto na ya tisa na ya 10 na ya 11. Jacqueline mpenzi, geukia huko. Ehe, upande huo. Okay, safi. Chiba akatoa maelekezo mengine. Picha ya safari hii ikapata magari matatu ya watu hao, vibao vya namba na kila kinachohitajika. Asante Jacqueline. Chiba akamshukuru Jina na kumkumbatia, akambusu shavuni, wakaingia kwenye gari. Wakazifuta zile picha ambazo zilichukua uelekeo mmoja. Huku upande mwingine, Kamanda Amata aliacha lifti iliyompeleka ghorofa ya 4 katika jengo la ofisi ya benki ya watu wa Geneva. Hakuwa na shaka na yule aliyemfuata Miss Goodhope.
Moyoni akiwa na matumaini kuwa akimpata binti huyo anaweza kutegua kitendawili ambacho kimewaleta hapo Geneva. Aliuendea mlango akafungua kwa mkono wake wa kulia na kuingia ndani. Alishangaa akipokelewa na kijana mtanashati wa kiume, ili hali alikuwa akitegemea sauti ya kike kumkaribisha ofisini hapo. Naitwa Mr. Spark, nahitaji kuonana na Bi Good Hope, akamweleza yule kijana baada ya kusalimiana naye. Bi Good Hope hayupo, ameanza likizo wiki moja iliyopita, yule kijana akajibu. Okay, asante sana, sikulijua hilo. Kamanda akashukuru na kuungana na kijana yule aliyekuwa akimwangalia kwa macho makali, macho kudadisi. Nje ya jengo hilo hali ya hewa ilikuwa tulivu sana. Akateremka ngazi taratibu na kueliendea gari lake, akaketi nyuma usukani. Akili yake ilikuwa ikifanya kazi haraka haraka. Akaona ni bora mtafute binti huyo nyumbani kwake, kwa maana simu yake aliipiga sana haikuwa ikipokelewa. Akaondoka taratibu na kukata mitaa kadhaa ndani ya mji huo, macho yake yakiwa makini kwenye vioo vyake vya pembeni na kile cha gari cha ndani. Baada ya kuviangalia sana, ndipo alipogundua hayuko peke yake katika safari hiyo, kwani aliona BMW ya bluu nyeusi iliyomfuata taratibu na kupita kila anapopita yeye. Amata akatabasamu na kubadili gia na kuongeza mwendo kidogo. Alijaribu kupita mitaa kadhaa akiwapoteza malengo, lakini bado aliona akimfuata. Akaamua kusimama katika supermarket kubwa. Kabla hajashuka garini, akatulia kidogo, akatazama kupitia kioo cha kulia cha ile gari iliyokuwa ikimfuata tangu mwanzo. Akaiona ikiingia katika supermarket hiyo, ikitafuta nafasi ya kuingia maegeshoni, ikiacha magari manne kati ya lile la Kamanda Amata. Akashuka na kusimama nje na kujiweka sawa tai yake, kisha akavuta hatua na kufuata mlango wa tatu wa supermarket hiyo, ambapo ilibidi kupita mbele ya gari ile iliyokuwa ikimfuata. Kwa haraka haraka aliona watu wanne wazungu na mmoja mweusi wakiwa ndani, akapita kama hajui lolote linaloendelea. Akazikwea ngazi chache na kuingia ndani ya duka hilo kubwa ambalo kulikuwa na watu mamia kwa mamia. Wengine walikuja kufanya manunuzi, wengine kutazama sinema na wengine kuja kutembea, kuona tu na kuondoa kiu ya macho. Akasimama mbele ya shelf moja kubwa lenye bidhaa mbalimbali, akaruhusu macho yake kupenya katikati ya mbao za shelfu hiyo na kutazama ile gari upande mwingine. Akawaona wale watu wakishuka, wawili wakasimama upande huu na wawili upande huu mwingine. Kisha baada ya mazungumzo machache, wawili kati yao waliingia ndani ya ile supermarket, wakagawana njia, mmoja akaenda kushoto na mwingine kulia, wakataka kumweka kati. Kwa haraka haraka akatembea kwa hatua fupi fupi, akiongea hiki na kile na watoto waliokuwa humo ndani. Akavuka eneo lile la wale watoto na kutokea upande wa pili. Akaona wale jamaa nao wamehamia upande ule alipo. Akaangalia vizuri cha kufanya. Hakupenda kabisa kusababisha kitu ambacho kingeleta madhara kwa wale watu waliokuwa eneo lile. Alipomaliza kuwapita mashelfu yote, aliona mlango ambao wafanyakazi hupita kwenda store, akaufuata na kisha kuingia kwenye moja ya kona, akasimama upande wa pili. Akasikia kwa mbali mlango ukifunguliwa taratibu, akajiweka sawa na kutulia kimya. Sekunde kadhaa hakutokea mtu. Akaendelea kutulia pale pale akimsubiri mtu wake ambaye aliamini kabisa hayuko mbali. Akatumia kiatu chake kugonga kisigino chini sakafuni. Adui yake akadhani mtu huyo akatembea kuhamia mahala pengine, akajiingiza mzima mzima. Kamanda Amata akamdaka sawasawa, akamkusanya na kumweka mbele yake, akamtonga vichwa viwili vya maana. Jamaa akaanza kuvuja damu puani. Nani amekutuma? Kamanda akamuuliza kwa upole. Yule jamaa hakujibu. Nani amekutuma? Akamuuliza tena. Yule jamaa alibaki katetemeka tu miguu, hajui nini cha kujibu. Nijibu, nani kakutuma au kawatuma? Mimi simjui, akajibu kwa tabu. Haumjui bosi wako? Kamanda akauliza, na mara akahisi kuna mtu anayemnyemelea. Akamshika yule bwana na kumsukuma kwenye lile korido la kwanza. Lo, Kamanda Amata alishuhudia tu ule mwili ukitupwa pembeni na kutokwa na uhai. Jean! Ile sauti kaita, na mara yule aliyempiga risasi akatua pale mbele alipo mwenzake akijaribu kumtikisa labda ataamka, lakini haikuwa hivyo. Kamanda akabofya kitufe cha kuashiria moto katika jengo lile kilichofungwa katika kuta. Mshike mshike ukaanza, ving'ora kila kona vikasikika, watu wakachanganyikiwa kwa kuwa hawajui wafanye nini. Mabomba madogo yalifungwa kwa kazi ya kusaidia kuzima moto kama ikitokea, yakaanza kufanya kazi yake, yakamwaga maji huku na kule ndani ya supermarket hiyo. Kamanda aliruka kutoka pale alipo na kumpiga teke kali yule jamaa aliyempiga risasi mwenzake. Akaanguka upande wa pili, akamkamata na kumnyanyua. Akampiga kichwa kimoja maridadi. Yule mjinga akaanza kurembua macho. Nani kawatuma pumbavu nyie? Alimuuliza yule bwana wa pili. Alimtikisa kwa nguvu kisha kumsukuma ukutani. Akamtandika teke moja lililotoa sawa tumbo lake. Mtu huyo akajisikia kama tumbo linacheza cheza.
Alipoinama kwa maumivu ya tumbo akafumbulia teke lingine la kisogoni. Yule bwana akalazimika asimame, uso wake ukiwa mwekundu na kusawajika vilivyo. Alibaki akimtazama kamanda huku akihema. Beni, Beni, Beni. Akarudia mara tatu jina hilo, akamsukuma na kumgongesha ukutani, kisha akawapekua wote na kuchukua alichokuwa anakiona na kihitaji. Akatoka nje kupitia mlango wa wafanyakazi, huku akiacha watu wakiwa wanatoka nje wakiwemo wamechanganyikiwa. Akazunguka jengo na kutokea alipoegesha gari yake, akaingia na kuketi nyuma usukani. Akaona taratibu, wakati huo akiacha magari ya zimamoto yakiingia kwa fujo kama kawaida ya polisi wakihakikisha usalama wa raia wao. Kama tumeanza kufuatana, basi kazi imeanza kunoga, akajisemea wakati akitoa gia namba 2 kutupia 3. Akaiachia clutch na kukanyaga accelerator kwa nguvu zote na kutokomea mjini. Breki ya kwanza ilikuwa hotelini kwake ambako aliingia na kubadilisha nguo haraka haraka. Safari hii akavalia jinsi na fulana, kaba shingo, kisha akaweka jaketi juu yake. Mzula wake ukamtulia sawa kichwani. Akachukua mkufu wa maana na kupachika shingoni. Akatoka na kuendelea na shughuli zake. Hakika alibadilika, na hili ndilo alolitaka hasa. Mtaa wa Villas Dame, mtaa mtulivu ulionekana kuwa na watu wachache sana. Ulikuwa ni ngumu kujua kama wako makazini au wamekwenda matembezi ama wamejifungia ndani. Kamanda Amata alipita nyumba moja baada ya nyingine kwa mwendo wa miguu akitafuta ile anayetaka. Mkononi mwake alikuwa kabeba kasha la zawadi. Baada ya mwendo takriban dakika 10 hivi, alifika lango dogo la kuingia katika nyumba hiyo aliyohitaji. Ilikuwa nyumba ndogo, labda ina vyumba viwili vya kulala, bustani kubwa ilizunguka, maua mazuri ya kupendezesha na kufanya kuvutia haswa. 215 kilikuwa kibao kidogo kilichoning'inia na chini kulikuwa na kingine chenye jina Miss Good Hope. Amata akatulia kidogo, akatazama mandhari ya lile eneo ndani ya wigo na nje yake, kisha akasukuma mlango taratibu kwa lile kasha la zawadi, nao ukafunguka. Akavuta hatua kuingia ndani, akakwea vijingazi vichache na kufikia mlango ambao ungemruhusu kuingia ndani ya nyumba hiyo kama ungefunguliwa. Akatembeza macho yake na kuiona switch ya kengele, lakini kabla ya kuibonyeza ili afanye analotaka, alitazama nyumba ile kwa makini. Ilionekana tupu kwa macho ya nje, ilikuwa kana kwamba haina mtu ndani yake. Akaingiwa na hofu ya uzima mwenye nyumba. Kwa kutumia mkono wake uliovikwa gloves, akashika kitasa na kukikunja, ule mlango ukafunguka, ulikuwa wazi. Akachomoa bastola yake na kuiweka sawa katika mkono wake wa kulia, kisha akaanza kutembea taratibu akiangalia huku na kule. Akazunguka na kufika katika chumba ambacho kwacho ndani yake Good Hope alikuwa akitumia kulala. Kilikuwa shaghala baghala, vitu vilitawanyika huku na kule. Kwa ujumla hakikuwa na utulivu. Hali hii ilimpa kamanda picha kuwa mle ndani kulitokea kitu kama ushindani au vurugu fulani. Akafuata mlango wa bafuni, akatazama ndani yake, hakukuwa na mtu. Akaangalia mazingira mle ndani, kisha akatoka na kupita sehemu nyingine. Hali ilikuwa ile ile tulivu. Hali hii kwa ujumla ilimfanya kamanda ahisi kuna jambo baya. Kengele za hatari ziligonga kwa fujo kichwani mwake. Akaifikia simu mezani iliyokuwa inafanya kazi haikuzimwa. Akaifyatua kibonyezeo kinachoruhusu miito ya simu zitokazo na zingiazo kujirekodi na kumbukumbu yake kubaki. Hii ni mtu mwenyewe huamua kama ijirekodi au la. Akasikiliza miito mbalimbali iliyorekodiwa katika simu hiyo. Akawa akichagua siku za nyuma nyuma. Katika kuchambua chambua simu hizo ndipo akakutana na hii iliyoziteka hisia zake. Kuna watu wananitishia, nahitaji msaada wenu tafadhali. Ilikuwa sauti ya kike ambayo Amata alihisi kwa vyovyote vile itakuwa ni ya Good Hope mwenyewe. Tulia msichana, uko wapi tuje kukupa msaada? Sauti ya kiume iliuliza. Niko mtaa wa Villas Dame namba. Kabla ule ujumbe haujakwisha, ulisikika kelele kama kuna mtu aliyekamatwa kwa nguvu, kisha ile simu ikakatika. Kamanda Amata akashusha pumzi ndefu, akaanza kuchakura chakura madro yaliyokuwemo ndani humo kama atafanikiwa kupata kitabu cha kumbukumbu. Akakita katika jaketi lake, akaendelea kupekua hapa na pale, akapata kadi za biashara za watu mbalimbali, lakini Amata akazitazama na kuziacha. Akaendelea huku na kule, akafika kwenye kabati ndogo, akavuta drawer na kukuta kompyuta mpakato, yani laptop ndogo, akaichukua pamoja na kompyuta mfuto, yani tablet. Taratibu akaiacha ile nyumba na kutoka langoni, akitazama kushoto na kulia, akamwona mzee mmoja aliyekuwa bize kufagia barabara eneo hilo. Kwa kumbukumbu za Kamanda Amata, yule mzee hakuwa pale wakati akifika. Alimtazama kisha akajifanya anaondoka, Lakini alikuwa akimwangalia yule mzee kupitia kioo kidogo kilichokuwa kwenye miimo ya miwani yake. Yule mzee akainua fagio lake na kulizungusha upande wa juu, likafyatuka. Lile fagio likapanda juu, na katikati ya fagio na mpini kulikuwa na simu ya upepo. Nukta hiyo hiyo Kamanda Mata akageuka na kumtazama mzee yule. Kabla hajamaliza anachotaka kusema kitu, msumari ukamchoma shingoni. Yule mzee akalegea na kuanguka barabarani. Kamanda akashusha mkono wake, tayari alikuwa akatumia silaha yake ya siri ambayo kaivaa mkononi kama saa. Akarudi upande ule ambapo yule mzee alikuwapo, akampita akiwa hoi na kinywa kikimtoka mapovu. Baada ya kumpita mzee yule, haikupita dakika, gari tatu zilikuja eneo lile. Watu kama 9 hivi walijikusanya na kumzunguka yule mzee pale chini. Kamanda hakugeuka, aliendelea na mwendo ule ule. Tukutane sehemu inayofuata.